Liverpool inamtaka kumwachia Cody Gakpo na macho yao yote wanamwangalia winga Yan Diomande kutoka Leipzig. Bana, huyu dogo ana miaka 19, ni winga ambaye anakipiga pale RB Leipzig. Huyu dogo ameingia katika rada ya vilabu vikubwa vikimtaka. Liverpool wanamtaka, Manchester City wanamtaka, Napoli wanamtaka, Atletico Madrid walikuwa wanamtaka, sijajua sasa hivi na status ikoje, lakini pia Real Madrid walikuwa wanamtaka. Huyu dogo ni mchezaji mzuri, ni mzuri, lakini ndo wale ambao unawaona one season Liverpool kuna nafasi kubwa sana wanaenda kumwacha bwana Gakpo. Gakpo ni kama system imemkataa na Iraola ni kocha ambaye anapenda kutumia sana winga ambao wanaweza kucheza 1v1, na kwa Cody Gakpo amekuwa ni winga ambaye 1v1 hakuofi kabisa. Ni mchezaji ambaye anacheza through the channel, kwamba ni mchezaji ambaye anacheza kwenye space, na bila space Cody Gakpo amekuwa haonekani kabisa katika game za Liverpool, na nafikiri Liverpool sasa wanaona kuna namna ya kwenda kutafuta mchezaji ambaye anaweza kawaofa 1v1, na yani Mande ni dogo ambaye ukimwangalia jinsi gani ambapo anacheza 1v1, ana beat 1v1, ana speed, ni mchezaji mdogo, ana energy. Shida ni kwamba ambacho nakiona kwa Liverpool kuipata hii sign ni dau ambalo RB wanalitaka, kwa sababu RB hawataki kumuuza Yan Diomande, wanataka asaini mkataba mpya, lakini dogo ameonyesha ni kama nataka niondoke. Dau ambalo Liverpool lipo kwa ajili ya kumchukua ni 150. Jamani, kiukweli kabisa hizi dau ambazo klabu zina announce kwa mchezaji zinatisha. Just imagine, yaani Mande ana miaka 19.